Ni rasmi sasa, Simba wapo tayari kulitangaza jambo lao ambalo limekuwa ni kiu ya mashabiki wengi, wanachama pamoja na watu kadhaa pia ambao wapo kwenye tasnia ya michezo hapa nchini Tanzania. Na Simba kudhihirisha hilo, wameweza kuweka wazi kupitia kwenye ukurasa wao wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa Simba Sports Club Tanzania, Simba SC Tanzania, ambao uko verified ukiwa na wafuasi zaidi ya milioni 2, ukiwa ni miongoni mwa ukurasa unaofuatiliwa kwa ukaribu zaidi. Simba ameandika kuna jambo kubwa saa 6 za mchana. Najua nataka kulifahamu. Ni leo Januari 24, 2021, Serena Hotel saa 6 za mchana, press conference. Ndivyo ambavyo bango hilo zito kubwa limeweza kusomeka, na hivi majuzi tu walitangaza kuhusiana na mashindano yao na wakaeleza kwamba hawawezi kuelekea katika mashindano hayo mpaka siku ya Jumatano ikiwa hatujamfahamu kocha mkuu ni nani. Hapa anakuja kutambulishwa nani, na nikueleze wazi kilichokuwa kinaendelea ndani ya Simba. Basi karibu sana, kisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari nikuambie shukrani pia kwa kuendelea kuwa nasi. Mimi naitwa Kevin Novat, hii ni Dream Online TV, karibu sana. Kikao kizito kilikuwa kikiendelea ndani ya klabu ya Simba usiku wa kuamkia hii leo, na ni kumidhinisha pia Didier Gomes da Rosa ambaye ni kocha na jukumu la kuinoa klabu hiyo kama kocha mkuu. Gomes ametua nchini jioni ya jana. Hii ni mara baada ya kuvunja mkataba wake na klabu ya El Merreikh ya nchini Sudan ili kuja kuwanoa wawakilishi hao pekee wa Tanzania katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika ambao kwa sasa wapo hatua ya makundi. Ikumbukwe awali kupitia hapa hapa Dream Online TV nilikuletea taarifa kuhusiana na Didier Gomes da Rosa kutoka El Merreikh mara baada ya kuvunja mkataba na klabu hiyo ama kutangaza kuvunja mkataba na El Merreikh ambao wako kundi moja na Simba, na rasmi alitua nchini Tanzania kuja kumalizana na wekundu hao wa Msimbazi Simba, na mwisho wa siku tayari nimekujuza kuhusiana na uhalisia huo, na kikao hicho kizito ilikuwa ni cha kumuidhinisha, lakini pia kumpa baadhi ya majukumu, malengo pamoja na target za Simba katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia ligi kuu hapa nyumbani nchini Tanzania. Kwa hiyo hayo ndo yaliyokuwa yakizungumzwa na kuwekwa bayana moja kwa moja mbele ya kocha huyo. Gomes ana miaka 51 akiwa raia wa Ufaransa mwenye uzoefu wa kutosha katika soka la Afrika. Ana leseni ya Class A inayotambuliwa na shirikisho la soka barani Ulaya. Narudia tena, Gomes ana miaka 51 akiwa raia wa Ufaransa mwenye uzoefu wa kutosha na soka la barani Afrika. Ana leseni ya klasi A ama A inayotambuliwa na shirikisho la soka barani Ulaya. Amepata kuvinoa vilabu vya Rayon Sport nchini Rwanda, Ethiopian Coffee Sport Club ya Ethiopia, JSM Skikda ya nchini Algeria, AS Constantine pia kutoka katika ligi kuu ya nchini Algeria, Horoya AC ya nchini Guinea na nyingine nyingi ukanda wa Afrika Magharibi. Gomes akiwa nchini Cameroon mwaka 2014 alitunukiwa tuzo ya kocha bora wa mwaka akiwezesha klabu ya Coton Sports de Kour kutoa ubingwa wa Cameroon Cup FA bila kupoteza mchezo wowote, yani unbeaten. Hiyo ndo record nyingine ya Gomes. Lakini itakumbukwa kwamba Gomes alitajwa sana kwa maana ya kile ama records tofauti tofauti zilizombeba, ikiwa ni miongoni mwa makocha zaidi ya 75 waliotuma CV zao kwa klabu ya Simba, na hii ndio iliyopitiwa. Mwaka 2013 akiwa na klabu ya Rayon Sport nchini Rwanda aliweza kutoa ubingwa wa Kagame Inter Club. Amewahi kufika hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika akiwa na klabu ya Coton Sports FC de Gaur ya nchini Cameroon mwaka 2014. Gomes amekuwa na bahati ya kuacha alama kila alipokwenda. Ethiopia walimuita mchawi mweupe, akiwawezesha Ethiopia Coffee kutoa ubingwa wa Addis Ababa City Cup wakiwa na kikosi chao cha pili kikiwa na baadhi ya wachezaji wa senior team. Horoya AC pale nchini Guinea aliwachia kombe la Guinea Champion Nation mwaka 2018-19.
Guinea Championat Nation. Haya ni baadhi tu ya mafanikio yake ya kisoka ya Afrika, CV ambazo kwa kiasi kikubwa pia zimeweza kuzungumzwa na kujadiliwa kwa kiasi kikubwa. Hii nimekujuza tu na ni kujua kwamba huyu ni moja ya makocha ambao wana uzito wa aina yake, lakini hilo sio ama hiyo sio sababu. Itakumbukwa alikuja hapa nchini kocha Sven Vandenbroeck wala hakuwa na CV kubwa ya kunyakua makombe kihivyo, lakini aliweza kuwa moja ya kocha wa kimbinu sana wa kutazamwa kwenye VPL, licha ya kwamba ameondoka muda ambao nadhani wengi wangetamani sana kuendelea kushuhudia yale mapambano ambayo kwa kiasi kikubwa wengi wanasema angeweza kuyafanya na kuendelea kujitengenezea ufalme zaidi, lakini hilo wala kulitazama, ameenda zake FAR Rabat ya Morocco, na mwisho wa siku anayetazamiwa kuwa mrithi wake ni huyu ninayemtaja ni Gomes, ambaye kwa kiasi kikubwa Didier Gomes anatajwa kuwa mrithi wa Sven Vandenbroeck kwa sababu ya mazungumzo ambayo yamefanyika. Ni kocha pekee kati ya wale 75 waliotuma CV pale Simba ambaye amefanikiwa kufika nchini Tanzania siku ya jana, na alifika jioni na wakakaa kikao jioni hiyo hiyo dhidi ya cabinet na bodi ya Simba kujadili na kuweza kumuidhinisha kuwa kocha wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Huko Rwanda aliipa Rayon Sports ubingwa wa Kagame Cup, lakini kubwa zaidi analokumbukwa nalo kuliko yote ni kwamba aliwabamiza mahasimu wao APR magoli 4-0, magoli 4-0, wakati huo wakiwa ndo mahasimu wa karibu, na amekuwa ni moja kati ya makocha wazuri sana kwenye mbinu. Na kocha aliyeng'atuka kunako klabu ya El Merreikh Didier Gomes mwenye miaka 51 alikuwa nchini tangu jioni ya jana. Aliingia kwenye kikao na baadhi ya maofisa wa klabu ya Simba, lengo likiwa ni kuhakikisha kwamba anakabidhiwa na kuweza kuidhinishwa na kupewa pia malengo ya klabu ya Simba, na inadaiwa kwamba muda si mrefu, yani saa 6 za mchana hii leo, press conference ni kwa ajili ya kumtambulisha Didier Gomes ambaye ndiye kocha anakuja kuwa kocha rasmi wa Wekundu wa Msimbazi Simba, atakayeungana pia na Milton Ninov ambaye ni kocha wa magolikipa na wataalamu wengine kunako benchi la ufundi, lakini pia Suleiman Matola ambaye atakuwa ni kocha msaidizi, na nadhani Gomes wataendana vizuri tu, na hicho ndicho ambacho Simba watamani kiwezekane ili pia waweze kumuonesha njia na baadhi ya chochoro za hapa na pale kwamba sisi tulipita huku, tumepita huku mpaka kufika katika hatua ya makundi, na sasa nafikiri tukipita huku na tukipita huku pia tunaweza tukafika kwenye hatua ya robo finali. Ni Didier Gomes da Rosa, mmoja ya makocha ambao wanatajwa na yupo nchini tayari, na kwa kiasi kikubwa alifika na kuweza kushuhudiwa akiingia kwenye kikao na moja ya maofisa wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ili kuhakikisha pia kila kitu kinakwenda sawa. Mimi naitwa Kevin Novat. Hili ni jambo kubwa ambalo Simba anakuja nalo saa 6 za mchana leo tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Tusubiri tuone namna atakavyomtambulisha, lakini pia kuweza kutambulisha kile ambacho kinachukua nafasi. Wachezaji wapya ambao pia wamekuja na wenyewe pia watatambulishwa rasmi. Naelezwa kwamba kupitia kwenye mchezo wa siku ya Jumatano ndipo atakapotambulishwa rasmi, lakini tutafahamu kwamba Junior Lokosa yuko nchini Tanzania tayari kama mchezaji ambaye amesajiliwa na Wekundu wa Msimbazi Simba, na huenda naye pia akatambulishwa kupitia kwenye ukurasa wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ni Dream Online TV, kisha una subscribe.